Ndugu wananchi mlioko hapa, kuna miradi miwili hapa tumetembelea. Huu wa wanufaika wa mikopo ya 442 kwa maana asilimia 10, lakini pia kituo cha afya kama mnavyokiona. Nianze na kituo cha afya. Kituo cha afya hiki ni kituo cha mfano. Tumefika kituo cha afya chenye ghorofa 1, 2, 3, 4, 5. Na hizi zote ni jitihada za serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia rais wetu, nimesema mahali, yeye ameamua kufanya mawili. La kwanza kukaa kimya, lakini la pili kuhangaika na changamoto za maendeleo ya Watanzania. Wao wanaobeza, wanaomtukana, wanaomkejeli, ameamua kukaa kimya, lakini ahangaike na changamoto za Watanzania. Kituo hiki kitakamilika hivi punde, nimeambiwa by mwezi wa 9 kitakuwa kinaanza kazi, na nimemwelekeza mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake kuhakikisha kwamba vifaa tiba na mahitaji yote yanayotakiwa kwa ajili ya uanzishaji wa huduma hapa ifanyike mara moja, na tumekubaliana hivyo. Wananchi mna kiu ya huduma ya afya na mngependa mpate huduma kama inavyotakiwa. Sasa nije kwenye mradi huu, kabla sijaja, na nimewaelekeza mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji kuhakikisha kwamba panakuwepo na dirisha maalum kama sera inavyotaka la kuwahudumia wazee. Sio karatasi iandikwe mpishe mzee ahudumiwe kwanza. Hapana, dirisha la wazee. Tunakuja kwenye mradi huu, hicho kikundi cha kina mama na ninyi vijana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuja na utaratibu huo wa 442 kama zilivyo formation za timu ya Yanga, lakini sasa imezidisha, imekwenda mpaka 10 na ngapi, asilimia 15. Na hiyo ni katika kuhakikisha kwamba serikali inawagusa mkono, na hii mkopo hauna riba, si ndio?
Ndio.
Na kwamba sasa ninyi pia wanufaika wa mkopo huu msichukulie hizi fedha poa. Maana yake kwamba unakopa, unamaliza, unaongezewa mpaka utakapovuka kiwango kile cha kukopesheka, yani na kupanda sasa kugraduate kwenda juu. Rejesheni hizi fedha kwa wakati ili wengine nao warejeshwe. Hizi si pesa za kupewa tu. Hizo inafanyika kwenye halmashauri huko, kuna vikundi hewa na wananchi hawapati mikopo hawa wenye sifa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa wilaya, tunatarajia hili hivi vyote vitazingatiwa, na kwamba tunapotaka kwamba sasa tunakwenda kuomba kura, sisi kazi yetu kuwa wilaya wetu wanasiasa, sisi kazi yetu ni kura. Si ndio maana tunawagusa wananchi, ndio maana tunahangaika na vituo vya afya kama hivi ili kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hiyo tunataka kila mwananchi kwa uwezekano mkubwa aguswe kwa namna yoyote ile, kwenye mkopo aguswe.